Umeniibia milioni 60, umeona bado unaniibia na vitu. Nahitaji pesa yangu.
Na voice yake humu ananibembeleza, nitakupa pesa yako. Na ukiitaka ndugu yangu nitakupa ili story watu waielewe vizuri. Maana kuna wapumbavu wanasema yule hawezi kuwa na milioni 60. Ikiwa nimeweza kujenga nyumba ya milioni 900, nashindwa wapi kuwa na milioni 60? Na riski zangu, na bahati zangu, na wahisani, na wema wananisaidia. Kwa hiyo milioni 60 ukitaka tena nitakuomba hii voice itumike. Kwa sababu kuna watu wananilaumu wanasema muongo ule mwanamke. Sio muongo, hawayajui anonijua Pereira, sio watu wa nje. Kwa hiyo kwenye hili kuna nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pamoja, nyumba ya bilioni 1 na milioni kama 500. Sawa? Na ukweli Mwenyezi Mungu ananishuhudia, niseme ukweli. Mimi hapa ndiye niliyemshauri mume wangu, hii nyumba uza. Hatuna lazima si ya kuishi mazizini. Na kwa nini nilimshauri? Voice mumu. Ananiambia mke wangu, naona nijiue. Ujiue kwa nini? Nadaiwa madeni mengi, mwanamke mmoja tu ndiye alonisababishia matatizo ya maisha haya. Na voice hichi ninachokwambia, voice ya Pereira imo humu, ananiambia hiyo kauli. Ananiambia nimeona bora nijiue mke wangu kwa sababu nimeshachoka na uogopa maskini. Nitaishi hivi mpaka lini? Nadaiwa. Lakini nakijua alichokifanya, kwa sababu mambo yote yanatokana na nini? Wake za watu. Wanamrekodi video, wa yuko hotel, akisha kumrekodi video anarusha. Au kama kabla hazijarushwa video anaambiwa mzee, ili video hii sisambae, toa milioni 500. Kwa hiyo inabidi auze nyumba, anaogopa kukashifika. Lakini kama mke nikamweka chini, nikamwambia mume wangu, ushahidi nao, si kama naropoka, ushahidi nao, nazungumza na yeye. Na nilimrekodi kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku ukimya alonao nitaonekana namsingizia muongo Mwanaamina. Lakini nilikuwa na rekodi kwa sababu niliamini mwisho wetu unakoelekea mbaya. Kwa hiyo nikamshauri mume wangu, tukishaiuza hii nyumba bilioni 1 na milioni 500, kama unadaiwa milioni 600 700, lipa deni la watu. Kujiua sio solution. Kinachobaki tutatafuta nyumba, sina lazima mimi tuishi mazizini. Tuishi tu popote, maisha popote, muhimu ukae kwa salama na amani. Imagine kashanipiga matukio, nishamfumania na hizo pesa kwa sababu ya hawa watu wanaomfumania. Basi akanijibu sawa. Kwa hiyo mke wangu, wewe tafuta mteja. Ukweli nikaanza kuambia baadhi ya viongozi, sina sababu ya kuwataja majina. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Lakini hakuna aliyesimama.